Ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, kwa jina naitwa ndugu Augustino Oscar Matefu. Mimi ni kijana wa Kitanzania, lakini vile vile ni comrade wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Tanzania, eleweke wazi kwamba mimi sipo hapa kama msemaji wa chama wala taasisi ya chama tawala, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ambayo yamenipa msukumo siku ya leo ya Jumapili kuambia Watanzania, ambayo yamenikera na nimeweza kuyabaini kupitia vyanzo mbalimbali vya wasamaria wema ambao Tanzania yetu nasema kila Mtanzania ni mzalendo, na mzalendo manake ni mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya taifa lake. Ieleweke wazi katika taifa, aliwahi kusema mzee wangu mzee Butiku kwamba wazalendo katika kila mtu anazaliwa Tanzania anakuwa ni anachembe, ana element ya uzalendo, lakini uadilifu na ujamaa ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa kila mwanadamu akawa nacho, hususan sisi wa Tanzania. Ndugu zangu, makubwa sana meona ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano kuipeleka nchi katika uchumi wa kati wa viwanda, uchumi ambao umetoa dira na taswira kubwa ya maendeleo kwa Watanzania, uchumi ambao umewagusa wakulima. Tumeangalia utafiti wa juzi ambao umefanywa na taasisi ya Mayoda Economic Development Group ikishirikiana na Sugeko, zaidi ya wakulima na wafugaji waliohoji zaidi ya wakulima asilimia 99.56 walisema wao watamchagua rais kwa namna ambavyo amekuwa ni kiongozi bora, mzalendo, mjamaa na mwadilifu. Chembe chembe ya uadilifu inatembea ndani ya fikra za Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya tano, ndugu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nitasema hili kwa sababu gani wa Tanzania? Tujielewe wazi kwamba unapozaliwa katika taifa la Tanzania unakuwa tayari wewe ni mzalendo. Na uzalendo maana yake nini? Tafsiri ya uzalendo maana yake ni kukubali kufa kwa ajili ya taifa lako. Lakini kitu kinachoitwa uadilifu, uadilifu ni fikra ambazo zinamfanya Mtanzania au mtu mwanadamu yoyote kukubali kutenda sawasawa na haki na wajibu wa sheria inayomtaka yeye atende hivyo. Kuishi maisha kwa mfano uadilifu, kuzingatia muda kwa wanafunzi wa Tanzania, kuzingatia muda ambao unawekwa kuingia darasani, muda wa kufanya kazi, kufika kwa wafanyakazi watumishi wa umma, muda wa kuweza vile vile kitendo cha kudhibiti wizi na rushwa wa mali za umma, huo ni uadilifu. Lakini neno la kijamaa ni lipi? Ujamaa manake uko tayari kujitoa kwa ajili ya kufanya jambo ambalo litawakusanyisha wajamaa wote katika nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, mmeona juzi msafara Tundu Lissu umevamiwa, ni vijana wao wenyewe wa Chadema ambao waliwapanga ili walete sintofahamu kwa Tanzania kana kwamba chama fulani cha madola ndio kinawafanyia vurugu. Naomba wa Tanzania, naongea kwa msisitizo mzuri, na leo ni siku ya Jumapili, nimekwenda kumwomba Mungu. Siwezi kumnenea mtu mabaya wala kumsemea mtu vibaya, lakini jambo hili si la kizalendo wala si la Kitanzania na wala halina uadilifu ndani yake. Na niombe Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kipindi cha sasa ni cha wagombea kwenda kutafuta wadhamini, lakini sio kipindi cha kwenda kupiga kampeni. Maana yake wanakuwa na vipindi viwili, cha kutafuta wadhamini na kupiga kampeni. Waende wakatafute wadhamini wao, wadhaminiwe. Mbona rais wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM, huoni shamla shamla za kufanya vurugu? Ndugu zanguni, ni kwa sababu eti serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Rais Dr. John Magufuli, kwa rais wa awamu ya tano, ameweza kusimamia mamlaka makubwa katika nchi, ameweza kudhibiti mianya ya rushwa, ameweza kuendesha miradi ambayo imetoa matokeo chanya kwa taifa letu kusogea katika uchumi wa kati wa viwanda. Nitoe rai kwa Watanzania wanaonisikiliza, waliokuwa majumbani, waliokuwa nchi za wenzetu jirani, waelewe kwanza kwamba Chadema ni chama ambacho hakina mweledi katika taifa letu. Chadema ni chama ambacho kimepoteza mwelekeo. Sisi wa Tanzania ni wamoja. Mheshimiwa Rais amezungumza juzi akiwa kwenye shughuli ya kanisa TAG. Atasema uchaguzi utakuwa huru na haki. Kupitia ile sera Mheshimiwa Rais ya kupunguza vifo, wakina mama leo hiyo wamekuwa wanajifungua salama. Ndugu zangu wa Tanzania, tuwe na uchungu, tusimame, tuipinge Chadema na wakumbushe wa Tanzania kama kuna agenda kuingia Ikulu ya kuchoma ofisi, ya kufanya vurugu, ya kuzuru maisha wengine, ya kuingia barabarani kuasili wafanyabiashara wa machinga ambao wao wanamuelewa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alitoa vitambulisho vya machinga ili wamtambue, ili watambulike, wasinyanyasike na Watanzania, waonekane ni sehemu ya Watanzania, ili wafanye bidhaa zao, wahudumie familia, maisha yao na familia zao, kwamba wao wamenyanyasika, wao wanaonewa, mara watengeneze vijana kuwavamia kwenye misafara yao. Nimelithibitisha hili ndugu zangu wa Tanzania. Naomba tuelewe wazi kwamba Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi kubwa kwenye taifa hili. Atapimwa kwa kazi alizowafanyia Watanzania. Amegusa maisha wa Tanzania. Zaidi ya Watanzania milioni 68 wanamuelewa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wa Tanzania, jambo linakera sana. Nitoe rai kwa Watanzania wanaonisikiliza wa Arusha, Mwanza na vyombo vyetu vya usalama, vya ulinzi na usalama, lakini na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchunguza mienendo yote inayofanyika na chama cha Chadema na chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu ndani yao kuna kumegubikwa na hila ya kutugawa Watanzania. Sisi Watanzania ni wamoja na tunazungumza lugha moja. Kwa namna ambavyo miradi mikubwa maendeleo katika nchi imefanyika, ni Mtanzania gani asiyethamini vya nyumbani? Tumekwenda kwenye uchumi wa kati, vivuko vimeimarika, nchi zimeimarika. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa hapa Dodoma, amejenga stendi kubwa, soko la Jabundugai ambalo halijawahi kuwepo. Ndugu zangu wa Tanzania, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kama ndugu zangu Chadema mnatafuta kura, mnatafuta wadhamini, tafuteni wadhamini katika hali ya amani, lakini vile vile mpango wenu ambao unaratibiwa na Benson Kigaila. Wewe Benson Kigaila, lazima uwe na uzalendo ndani yako, usikubali kutumika na Zitto ambaye mimi nilishamtilia mashaka kwamba si raia wa Tanzania, ni mwenyeji wa kutoka Kongo, kijiji cha Uvira Kongo. Ndugu, mwe makini sana, wasiathiri familia za watu, wasiathiri vitaja uchumi vya watu ambao vimeimarishwa pembezoni mwa ofisi zao, kwa sababu mpango huu lengo lao ni kutafuta kura za huruma. Ndugu zangu wa Tanzania, naamini mtafanya maamuzi sahihi, mtachagua viongozi ambao wanawaunganisha na si kuwagawanyisha kwa umoja wetu na utaifa wetu. Lengo ni kuishi katika misingi ya uadilifu, Utanzania wetu, uzalendo na ujamaa ambao tumerithi kutoka kwa baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati anachukua nchi hii kwa mapenzi ya dhati ya kuunganisha Watanzania na Afrika kuwa moja. Asanteni kwa kunisikiliza ndugu waandishi wa habari.